Na mtazamaji wa Nigaz TV, karibu sana katika dimba la Mkapa ambako siku ambayo ilikuwa inasubiriwa na watani wa jadi Simba na Yanga ndio kile ambacho kinakwenda kutokea hapa tarehe 23. Nadhiri mbalimbali ziliwekwa hapa. Mimi naitwa Anwar Jamal Beki Kiraka, nikiwa nimejaa kweli kweli katika dimba hili la Mkapa, shamra shamra kama unavyoweza kuziona, watu wakiwa wametupia uzi wao mwekundu, wengine wa njano, lakini pia watu wakiwa na shamra shamra kweli kweli. Mambo yanaendelea huku katika dimba la Mkapa. Endelea kusimama nasi Nigaz TV, subscribe channel yetu na ubonyeze alama ya kengele ili uweze kupata mengi zaidi. Karibu sana katika dimba la Mkapa. Na mtazamaji wa Nigaz TV, hapa niko na shabiki kindakindaki wa Simba akiwa ametupia uzi wake, lakini pia akiwa amevaa mdoli kwa maana leo shamra shamra ni nyingi. Mtoto ni mtoto, sawa. Mambo vipi?
Freshi.
Unaitwa nani wewe?
Mimi naitwa Sam.
Unaitwa Sam. Bana, leo ni dabi,
Unanijua kwa Perfect Chikwende Mtumbadi.
au sio? Bana, leo dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga. Pengine Young Africans wanasema wenyewe wanakuja kulipa kisasi dhidi yenu.
Sisi ndo tunalipa kisasi, sio wao. Wao wametufunga vya kutosha, leo zamu yetu.
Wamesema baada ya kutolewa na Al Hilal kutoka kule Sudani, wanasema hasira wanazihamishia kwenu siku ya leo tarehe 23.
Leo wanakutana na Simba kimataifa, sio Simba ya ligi kuu. Tangia amekuja Mgunda, manake kuna Simba mbili, ya ligi kuu na ya kimataifa. Leo tunamwekea Simba kimataifa.
Je, mnaendelea kumwamini Mgunda kwa mechi ya leo?
Yaani sio tunaendelea, yani yule tunamwamini na unajua yule ni Simba, so tunamwamini tangia zamani. Sio sasa hivi, yani tangia zamani tunamwamini.
Moses Phiri leo atanyosha mkono.
Brother, mimi nakwambia kabisa, akianza Moses Phiri jenerali lazima awawatiki. Kwani hawamjui? Wanamjua. So
Lakini mbona kama mmepoa hivi mashabiki wa Simba, hamna vibe?
sisi hatujapoa. Unajua mechi za Simba na Yanga mara nyingi tofauti na zamani. Zamani dabi ilikuwa dabi kweli. Mimi ninavyokuja hapa kama leo, mimi siendi kucheza na Yanga. Mimi nahesabu naenda kucheza na Mbeya City kwa sababu hata maandalizi yangu sijaandaa kwa ajili ya Yanga, kwa sababu hawa wenzangu Yanga walishasema so dabi, dabi yao Azam. Sasa mimi nahesabu mimi naenda kucheza na Mbeya City, ndio maana unaona kama tumepoa, lakini hatujapoa. Ukitaka kujua hatujapoa, ikifika saa 8 ingia mle uwanjani, utaangalia kati ya mwenyeji na mgeni nani yuko amejaza uwanja.
Lakini Waswahili wanakuambia kwamba muongeaji sana sio mtendaji.
Yaani shida sio muongeaji sana. Unajua kwa nini tunajabini? Wanaanga wenyewe wanajua leo bwana niseni katoboa siri. Wao wenyewe wanajua, ukiwauliza leo asilimia 90 wengi wao wanajua kabisa leo hawezi kutoboa. Kwa sababu wewe umenifunga mara tatu, mimi mwanzo nipo kwenye hali gani? Kwa maana hiyo msimu huu, yani nakuhakikishia msimu huu, yani walinibahatisha tu kwenye ile ngao ya hisani, kwa sababu walipitia mlango wa kushoto. Wakipitia geti kubwa, brother nitafute baadaye.
Sawa. Sawa, nikushukuru sana na bado tuko naendelea kuna mashabiki. Nikushukuru sana ndugu yangu. Mama, habari yako?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Tausi Mohamed.
Timu gani wewe?
Mimi mshabiki wa Yanga.
Mshabiki wa Yanga. Unawaambiaje Simba leo?
Mimi nasemaga mimi sinaga maneno yangu wani, siongeagi sana. Mimi nafanyaga vitendo uwanjani.
Kitu gani ambacho kinakuaminisha kwamba leo mnawapiga Simba?
Mimi nina timu yangu mzuri. Hata mwaka jana kabla ligi haijaanza, sema mwaka juzi kabla za ligi ya tulipigwa klabu bingwa ndani na nje, tulikutana na Simba tukawafumua kigoli kimoja, Mahela akawaweka. Mwaka huu tumecheza vizuri klabu bingwa, tumewapiga wale ndani na nje, tumerudi tena tukawapiga Simba goli 2-1, Mahela kama kawaida yake anatetema.
Unawaambiaje wana Yanga wenzako sasa katika kuelekea dakika 90 hivi leo tarehe 23?
Mimi nakwambia hivi mtangazaji, mimi sina pressure, mimi mechi nashinda. Mimi nashinda.
Unawapiga ngapi?
Mimi goli 2 zinawatosha.
Mbili zinatosha.
Eh.
Basi nikushukuru sana mamangu.
Ah, nashukuru.
Sawa, mtazamaji wa Nigaz TV, bado shamra shamra ni nyingi sana katika kuelekea dakika 90 za watani wa jadi Simba dhidi ya Young Africans katika dimba hili la Mkapa. Bado tutaendelea kujuza mambo kadha wa kadha ambayo tutakuwa yanaendelea hapa. Muhimu naendelea kusalia nasi tu. Mimi naitwa Anwar Jamal Beki Kiraka.